Asala aleki wallahi. Mie ni Makangale saizi. Hivi mkwambia vile Makangale kuna siku ya uhuru wa waandishi wa habari.
Siku ya uhuru.
Ehe.
Siku ya vipi uhuru? Uhuru gani uhuru Kenyatta?
Siku ya uhuru wa waandishi wa habari, waandishi wa habari wahuri ya saizi. Ehe.
Ina maana manyaji yako huko, maana hamwe nambia ni wajana haluli.
Hebu tulia. Huku kunchinjwa kasa watatu.
Ami kasa watafuta ugomvi na mkuu wa wilaya. Kasa kankatazwa juzi tunasika watu wawili hivi.
Hakuna ugomvi kwa sababu hakuna mpishano wa choo huku, mwitu tu.
Ami hatuna sanda wa maiti. Mbichi yangu kwanza manyaji yako.
Mwitu baba, mwitu.
Sasa ami kama manyaji yako naja na boda boda sasa hivi nasikia tonge nyama huko.
Ehe. Tena fanya haraka baba.
Mzee Mpemba yuko?
Wewe kila kitu yupo.
Dongo yuko? Mpenzi wangu Biawena.
Yupo.
Mwambie naja.
Haya, jitahidi, jitahidi.
Naja haya.
Hatua malizi kasawa.
Haya, kama kuna kasa misiji.
Kasa. Eh?
Kasa misiji.
Oha. Naona kunishawarika saizi.
Ya usiswarike vipi? Wewe ukianja unavyoona usiswarike vipi baba?
Lakini nasikia
Eh? Wasikia nini Dongo?
na kusikia wataja kasa kasa, usimtaje tena, la usilirudie hilo neno.
Aka.
Usilirudie tena kabisa, kwa sababu hapa si kasa. Nasikia tuko chinjwa mbuzi watatu.
Mbuzi watatu. Ya mbuzi. Haya sasa jamaa yangu naona hatuonani.
Tunataka na vipi? Na wakati ulipotokea humu alikomea alika. Lakini nashangaa Vilitokeza vidole tu viwili.
Vidole.
Muwaongo, muwaongo, muwaongo. Tena uongo kwenu mfanya kiazi. Hivi sivyo?
Kidole na macho. Kidole na macho.
Nyie mwajua binadamu wanu kavu, lakini
Haya.
mizoga kwenye dunia hii miwili tu ndio ishinda wenziwe, mzoga wa punda na wa binadamu. Hivyo vidole vitatu vilivyotokeza juu, ingekuwa binadamu huyo basi ingekalika hapa kwa kunuka. Mwambia na uongo hivi hivi, punguzani.
Haya sasa kuweka Kachara, kwani hayo mambo yanatokea hapa Pemba?
Mwambia na vipi?
Haya mambo hajatokea Pemba bro.
Ni pale mimi nasikia na mke wangu, awe nawaambia si kweli?
Ni kweli wanzidi uongo.
Mama sikiliza. Mambo yanatokea huko Arabuni, maana hawazikani mchana, wazikana usiku kwa joto.
Ndio. Na mambo yote sahizi ya hapa.
Wapi?
Kiganjani.
Kiganja cha nini?
Saa hizi mtu akifusa huko masikati, ukiangalia kwenye simu basi harufu waweza sikia.
Sawa sawa. Hapa ni mfusa ngapi? Mwangapi amefusa?
Jamani, mwafanya vibaya nyie. Mwafanya vibaya. Uongo haufai. Wasikia? Hivi sivyo. Na hivi mwajipunguzia umri.
Haya.
Mwajikatia umri kwa sababu zamani mtoto kama wewe hakiweza sema uongo palipo na mtu nzima hata siku moja.
Sio tunajua saa hizi tatu kakwambia je utasema ni uongo kwa sababu nyewe muamini sana maneno yenu ya zamani. Kwa sababu zamani utasikia ngeni awia mwenyeji apone.
Sawa sawa.
Anaambia wewe pakijangeni kwenu pakichinjwa kuku. Mgeni atatiliwa hili, atatiliwa befu, wewe zaidi ya kipapatiko na maguu uambuli jingine. Hapo kuna kumpona kunaumia.
Hapo kuna usudika.
Basi ndio maneno hayo.
Halafu Kachara, haya mambo haya ya kale jamaa yangu achana nayo. Huu wakati wa sayansi na teknolojia. Ule ngojea kwanza.
Nasema vipi?
Ule mfumo wa kutukusanya jiweni pale kwa redio nenu na mbao. Yale mambo yashapitwa wakati baba. Zamani. Zamani sana.
Kumbe ndio mujidanganyavyo hivyo. Ukishajiona kushafanya maguu marefu na ndevu mbili, wajiona wewe kushakuwa mtu mume, kushakuwa mtu nzima. Hivi ndio kuziapo umri, kwa sababu zamani yale ya zamani ikiwa haitoa ya enzi, haya ya sasa hayapati tena muda.
Haya.
Kweli?
Wasikia? Leo zamani mtoto alikuwa akiweza kumheshimu mtu mzima, wamuona na nzige ukampokea, wamuona ukamheshimu kwamba huyu ni mtu mzima. Lakini leo ukishakuwa wajua vaa suruali na suti kama hivi, wamuona mtu mzima hana maana. Hivi sivyo.
Nakubali kwamba zamani kuna maajabu, lakini saa hizi kuna sayansi.
Haya
Na teknolojia.
ndio mlipoharibikiwa, kwa sababu hata haya mambo ya stara tena hayapo tena, kwa sababu hakuna mheshimiwa mwenziwe.
Haya.
Zamani nyumba yajengwa na mabanda, choo kikae kwa nje ndio stara. Leo choo cha chimbwa shimo ndani, watizame watu wajenga skuli leo vyoo vyajengwa mlangoni.
Kwa nini?
Ukizungumza suala la sukuli, hiyo sekta nyingine.
Haya.
Kwa sababu ilipigwa tathmini kuangalia wale wanafunzi waathirika vipi. Kipindi hicho vyoo vyajengwa nyuma, ilionekana kwamba wanafunzi mimba nyingi zatokea kule vyooni. Lakini sasa wakaamua hivi vyoo wavihamishie kwa usoni.
Sawa sawa.
Pale ni stara, kila mtu atakuona, hupati kufanya uhalifu pale.
Hata mazazi hako tena sasa hivi.
Kila kitu wazi sasa hivi.
Mazazi.
Nye munzidi.
Hawa wanazidi hivi sivyo?
Tunzidi bibi Kachara hapo ulipokuja kwambia wewe kwa Marekani na Mrusi wapigana. Tuseme toka mjomba huko akaja kwambia huko mkotembea. Haya.
Yale mambo yanakaa hivi wazi. Yaonekana. Hakuna kilichofichwa. Kila kitu nakiona humu kwenye simu. Na kile si siri tena.
Sasa hiyo ni hesabu ya 9 na 6, kwa sababu mnakwambia 9 ukiweka hivi yakwambia mimi 9, ukigeuza hivi 6. Sio sisi tukwambia tulisikia kwenye mtandao. Wewe kwambia kiganjani si hivyo ndivyo.
Kwani hivyo ukisikia wewe kwa mheshimiwa rais saizi hii kaskazini tu ana majengo 75 ajengayo. Tuseme wewe kuja kwambia kwako. Kusikia kiganjani.
Kusikia. Na hilo chua itakayozinduliwa leo. Utasikia vipi? Utaoteshwa au yale kwenye magazeti?
Sasa hiyo yote ni kazi ya kuweka huru waandishi wa habari, na ndio maana jambo alifanyalo Rais Ikulu asubuhi walikutana mfukonimo.
Kabisa. Waandishi wa habari sasa hivi wathaminika, kwa sababu zamani ilikuwa hawako huru, hasa akimjia bia na kamera hapa atantukana, atamugadhibu, lakini sasa hivi wako huru. Na kwanza hujui mwandishi wa habari nani sasa hivi. Chunga sana unapozungumza.
Ina maana hivi nishasema ameisha kosea.
Hujakosea, twakuelekeza tu.
Sana.
Sasa wewe na tunakafanya vipi? Maana haya mambo ni ya sasa na siye tu wa zamani. Twayafanza vipi mambo? Hebu tusaidie Dongo. Tusaidie baba.
Nachowashauri ni kuwa muwe makini, kwa sababu mtu anaweza vaa miwani kama hivi, kumbe ya kurekodi. Teknolojia yote hiyo. Sasa mimi ninachoshauri, nendani mbadala mkasome mpate kuelimika.
Ha? Asalala baba we.
Haya.
Huko ndio kuja shinda mtoni kwa kufua pindi. Kwa sababu umri ndio naumie. Sijui tena kama nitasoma kitu kikae tena humu kichwani. Hapa mimi wali tu na mchuzi. Basi.
Sasa mimi nasema hivi, tushawasikia na tushafahamu mliotuambia. Na si yetu tutakuwa vigezo kwa wenzetu kuwaelimisha.
Basi mwelewe hivyo.
Sana muwaelimishe na mujue kuwa saizi utandawazi. Unaona?
Ukisema utandawazi na maana hujatandikwa hata mkeka, au sivyo?
Tena hapo utajua. Lakini hiyo ndio habari. Kwa hiyo ulionalo saizi dunia nzima linalokutokezea saizi, ujue kwamba wakati wowote litangia katika simu yako, kwa sababu waandishi wa habari wako huru kuchanjaza mambo yanayostahiki katika jamii iliyowazunguka.
Chengine cha kuongezea, tuwape mashirikiano waandishi wetu wa habari, kwa sababu kuna mambo mengine huwa twabana bana.
Haya.
Wanapotaka ule ushahidi twaficha ficha. Kwa hiyo mtu akikujia mwandishi wa habari akikuuliza, mueleze unalolijua. Kwa sababu kama hivi sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, kuna hiyo application isema sema na Rais Mwinyi.
Naam. Ndio.
Kabisa. Kwa hiyo
Ni kweli mwanangu, ni kweli, lakini sasa hivi na mie sikai nyuma.
Sawa sawa.
Kachara kividasa tu na mwaga hadharani.
Huna mbele utakayokaa tena kwa sababu wewe huna tena umri, kesho na kesho kutwa wafaa. Wasomeshe wajukuu zo. Basi twenze.
Haya ngoko kunipiga vibao.
Twenze mimi nawe hatuna masomo tena. Hebu twende.
Haya, wala.
Twende masomo upinde.
Haya mama, lakini hayo si mambo ya kuja.
Jamaa asanteni. Tunashukuru sana, mtusamehe baba.
Haya.
Ikiwa tunakosea kwenye uandishi wa habari sije kwa ni ndio.
Wewe
Mkaja
asija kurekodi hii si kamera.
tusoma kwenye magazeti baba. Haya haya.
Haya, karibuni.
Haya haya mi. Asante.
Sasa unaona shekhe, huu wakati saizi ni wakati mwingine bwana.
Kabisa.
Huu ni wakati wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo saizi wewe ukitaka swala la nchi, basi we tulia kwenye utandawazi wako, kamata simu yako, peruzi, utajua Mheshimiwa Rais atuelekeza wapi saizi.
Bwana.
Na kawapa fursa hiyo waandishi wa habari. Lolote linalostahiki kufika kwa jamii kaweka huru, walifikishe.
Bwana. Vile vita vya Urusi na nani kule. Hivi karibu naangalia kwenye simu ile risasi ilikuwa inataka penya kwenye TV. Wewe waona hivi kabisa waona.
Dongo Hassan akwambia akishangia maji, ni utelezi tu.